Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Ibraah amekuwa moja kati ya wasanii ambao wamedumu kwa kipindi kirefu sana katika record label ya Konde Gang Village ambayo ipo chini ya msanii Harmonize. Waliingia wasanii wengi sana katika record label hiyo ya Harmonize, lakini wengi walishindwa kuvumilia na kuamua kuondoka. Tunakumbuka kuna kipindi Cheed pamoja na Killy, wasanii hao walijiunga na record label ya Konde Gang kutokea katika record label ya King Music, record label ya msanii Alikiba. Sasa Cheed na Killy walikaa kwa kipindi kifupi sana katika record label hiyo ya msanii Harmonize, na baada ya kuondoka katika record label hiyo, katika mahojiano yao basi walikuwa wanadai kuwa hakuna faida yoyote kuwa katika record label ya msanii Harmonize, kwani haina mafanikio ya aina yoyote na wala huwezi kuyafikia malengo yako ambayo umeyaweka. Sasa kumbuka wazi pia Country Boy ni msanii ambaye alikuwa akijitegemea peke yake, lakini baada ya Harmonize kufungua record label yake ya Konde Gang, basi Country Boy aliingia katika record label hiyo na alifanya miziki kadhaa, lakini baadaye na yeye aliondoka katika record label ya Konde Gang. Na baada ya kuondoka, katika mahojiano yake alidai kuwa hakuna faida yoyote ya kuendelea kusalia katika record label ambayo huwezi kufikia malengo yake. Yaani kiufupi, wasanii wote ambao wameondoka katika record label ya msanii Harmonize wanadai kuwa record label hiyo haina soko. Yaani msanii anapoendelea kuwepo katika record label ya msanii Harmonize basi hawezi kuyafikia malengo yake. Lakini msanii Ibraah amekuwa msanii wa tofauti sana, kwani amekaa muda mrefu sana katika record label hiyo ya msanii Harmonize. Tunakumbuka kipindi Ibraah amejiunga na record label ya Konde Gang, ndicho kipindi hicho hicho ambacho Zuchu na yeye alijiunga katika record label ya WCB Wasafi. Yani waliingia katika record label kwa pamoja, na watu wengi walianza kujiuliza ni nani ambaye ataweza game na atapata mafanikio kwa haraka, lakini tumeshuhudia Zuchu amepata mafanikio kwa haraka zaidi, na kwa sasa hivi basi Ibraah hamkutii Zuchu hata kwa robo. Lakini msanii Zuchu amekuwa akishindanishwa na bosi wake Ibraah ambaye ni Harmonize. Unaweza kuona ni mafanikio gani ambayo Zuchu ameyapata kwa kiasi kikubwa sana alivyoingia katika record label ya WCB Wasafi. Lakini Ibraah baada ya kuingia katika record label ya Konde Gang alitoa tu miziki kadhaa ambayo miziki hiyo alifanya kolabo na msanii Harmonize ikaenda mbali zaidi, na watu wengi wakadai kuwa Ibraah ataendelea kufanya vizuri sana na miziki yake itaendelea kupendwa, kwani ana sauti na ana kipaji kikubwa sana. Lakini imekuwa tofauti sana kwa mashabiki, kwani Ibraah kwa sasa hivi ameshuka sana kimziki, na watu wengi walikuwa wakijiuliza ni kwa nini Ibraah anaendelea kung'ang'ania katika record label hiyo ya Konde Gang na huku ana kipaji kikubwa cha kuimba. Sasa swala kubwa siku ya leo, msanii Ibraah ameamua kuwaita waandishi wa habari. Alikuwa na jambo la kuongea nao na aliongea mambo mengi sana kuhusiana na record label ya Konde Gang, lakini kitu kikubwa ambacho Ibraah alikiongelea ni kwamba anahitaji kuondoka na kuvunja mkataba wake katika record label ya Konde Gang. Na baada ya kuulizwa sababu kuu ambayo imempelekea Ibraah kuondoka katika record label ya Konde Gang, basi Ibraah amedai kuwa hapati faida kama ambavyo alifikiria. Yani record label ya Konde Gang ni record label ambayo msanii Harmonize namna ambavyo anaiendesha basi inamsababisha msanii akose uhuru kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na record label zingine. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imemsababisha Ibraah aendelee kudai kuwa anahitaji kuondoka katika record label ya Konde Gang, lakini pia amedai kuwa hapati faida ya aina yeyote na anajutia kwa kiasi kikubwa sana kujiunga na record label ya Konde Gang. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo limezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwani watu wengi walikuwa wanamsifia Ibraah kwenye mitandao na kudai kuwa ni msanii ambaye anafanya malengo yake na wala hasikilizi maneno ya watu. Mara kadhaa Ibraah amewahi kupata ushauri wa watu tofauti tofauti kuwa record label ambayo yupo Basi sio record label sahihi, kwa sababu yeye ana kipaji kikubwa sana na anatakiwa kutafuta sehemu sahihi ili mradi kukuza kipaji chake kwa namna ya tofauti. Tunaweza kusema Harmonize amekurupuka tu kuunda record label, lakini namna ya kuiendesha record label ya Konde Gang basi ni kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kwa msanii Harmonize, kwa sababu Ibraah ni msanii ambaye amemvumilia kwa kiasi kikubwa, lakini pia amefanya naye mambo mengi sana katika record label ya Konde Gang. Waliondoka wakina Cheed na Killy pamoja na Country Boy, watu wakasema kuwa wanahangaika na hawajui nini ambacho wanafanya. Kumbe kuna mengi ambayo yamejificha katika record label hiyo ya Konde Gang, ambapo Ibraah yeye amedai hawezi tena kusalia katika record label hiyo na ameamua kuondoka akiwa na akili zake timamu, na ataenda kujitafuta katika record label zingine au ataamua kujitegemea yeye mwenyewe akiwa na management yake ambayo anahitaji kuwa nayo kwa sasa hivi. Hilo ni swala likubwa sana ambalo Ibraah ameamua kuliwasilisha na kuwaambia mashabiki zake kuwa kwa sasa hivi anahitaji kuvunja mkataba wake katika record label ya Konde Gang na wala hahitaji maswali mengi, na ndiyo maana akaamua kuita waandishi wa habari ili mradi tu kuongea swala hilo waziwazi na kuamua kujitafuta katika record label zingine na kudai kuwa record label ya Konde Gang sio sehemu sahihi katika kipaji chake cha kimziki. Lakini pia ukifananisha mafanikio ya Ibraah pamoja na mafanikio ya Zuchu ni mbali sana. Zuchu na Ibraah waliingia kwa pamoja katika record label, huku msanii Diamond akimsajili Zuchu na huku msanii Harmonize akamuingiza Ibraah kwenye game, na watu wengi sana walikuwa na matumaini makubwa sana kwa Ibraah kwa sababu Ibraah alikuwa na sauti ya pekee yake sana, yani sauti yake watu wengi wakadai kuwa atakuja kuwapindua wasanii wengi sana wa kiume ambao wako rika naye, lakini imekuwa ni tofauti sana, kwani Ibraah baada tu ya kuingia katika record label ya Konde Gang ni kama vile amezima, yani hasikiki tena kwa kiasi kikubwa. Lakini tumeshuhudia mafanikio ambayo Zuchu ameyapata katika record label ya WCB Wasafi, basi ni mafanikio makubwa sana, hivyo huwezi kuifananisha record label ya Wasafi pamoja na record label ya Konde Gang. Msanii Harmonize bado anahitaji mafunzo mengi sana kwa ajili ya kuiendesha hiyo record label yake ya Konde Gang, kwa sababu ameendelea kuwapoteza wasanii muhimu ambao wangemsababisha aingize kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya Konde Gang. Msanii Ibraah ni msanii mkubwa ambapo akiondoka katika record label ya Konde Gang, sidhani kama kuna msanii mwingine yeyote atakuwa anatamani kuingia katika record label ya Konde Gang. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Ibraah kuamua kuanika ukweli wote wazi kuwa anahitaji kuondoka katika record label hiyo ya Konde Gang Village na kuamua kujitafuta katika record label zingine? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.